Tuombe. Ee Mungu, umetuletea ukombozi na kutufanya watoto wako. Ututazame kwa wema sisi wana wapenzi, utujalie uhuru wa kweli na urithi wa milele sote tunaomwamini Kristo. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo la kitabu cha Hekima ya Sulemani. Ni mtu yupi awezaye kulijua shauri la Mungu? Au ni nani atakayeelewa na mapenzi yake? Kwa kuwa mawazo ya wanadamu yana woga, na makusudi yetu yanaelekea kushindwa. Na mwili wenye uharibifu huigandamiza roho, na kiwiliwili cha kidunia huzielemea akili zilizosongwa na masumbuko. Kwa shida tu twapambanua yaliyo duniani, na yaliyo karibu nasi ni kazi kuyaona. Lakini yaliyoko mbinguni ni nani aliyeyagundua? Naye ni yupi aliyeyafumbua mashauri yako? Isipokuwa ulimpa hekima na kumpelekea Roho yako Takatifu kutoka juu. Ndivyo miendo ya wakaao duniani ilivyosafishwa, na wanadamu walivyofundishwa yakupendezayo, hata na kwa hekima wao wenyewe waliponywa. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati.
Usemapo, rudini enyi wanadamu, maana miaka 1000 machoni pako ni kama siku ya jana ikisha kupita, na kama kesha la usiku. Kiitikio. Wawagharikisha huwa kama usingizi, asubuhi huwa kama majani yameayo. Asubuhi yachipuka na kumea, jioni yakatika na kukauka. Kiitikio. Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Ewe Bwana, urudi hata lini? Uwahurumie watumishi wako. Kiitikio. Utushibishe asubuhi kwa fadhili zako, nasi tutashangilia na kufurahi siku zetu zote. Na uzuri wa Bwana Mungu wetu uwe juu yetu, na kazi ya mikono yetu uithibitishe. Kiitikio.